Yesu, Bwana uniguse. Sema Bwana uniguse. Bwana uniguse. Gusa moyo wangu, gusa maisha yangu. Ninaposikia mafunzo siku ya leo, nibadilike, nibadilike, nibadilike. Vikwazo vyote vya maisha yangu ninakataa kwa jina la Yesu. Vikwazo vyote vya ndoa yangu ninakataa kwa jina la Yesu. Tabia yote, tabia yote ya madhabahu ya laana kwa maisha yangu, hasira yote, kiburi yote, tamaa yote ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, ninakuhitaji, uniguse, uniguse kwa jina la Yesu. Tunapofanya maombi haya, tuna uhakika kwamba tunafunza jinsi gani tunaweza kuweza ama kufaulu ndoa, ili tutambue kwamba ndoa ni nini. Lakini ibilisi pia huwa na hesabu na mipango yake. Hata unapopata mafunzo, hata unapofunzwa una neno, lakini utumia tabia ya ukoo, ya familia, madhabahu inakuikalia na inapanda tabia ingine. Hata ukikuwa presence yake Mungu unasikia, lakini mafunzo yote haipate nafasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo tunaomba maombi haya ili kuharibu mipango yote yote ambayo walifanya katika maisha yako kwa ajili ya kuiba kile Mungu alipanda ndani mwako. Sema kwa jina la Yesu, tamaa yote ya moyo, ya mwili, ya mawazo, ninakukataa, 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 ninakukataa kwa jina la Yesu. Amen. Nina uhakika tutaomba baada ya kufunza, tutaomba. Usikuwa haraka kwenda, kwa sababu kuna mapepo inayovua watu imewafanya watumwa. Kuna watu wameacha mandoa zao bila sababu yoyote. Ulisikia moyo inasema kwamba nimechoka. Ni kweli ulichoka na ukaenda. Sasa hivi unaanza kutafuta hata ndoa hauipati. Sema amen. Kuna mwingine uko kwa ndoa hiyo, lakini hauishi matunda ya ndoa. Inaomba sasa maombi ndiye yatakuwa na nguvu ya kukufungua kwa hivyo vifungo, ujue dhamana ya baraka ambazo Mungu amekupa. Jina la Bwana lipewe sifa. Baada ya mafunzo tutaomba. Vita tunayo si ya mwili na damu, ni vita ya kiroho. Amen. Salimie jirani wako, umwambie kwamba tumekuja kupambana, tumekuja kupambana. Kwa hiyo sitamupa ibilisi nafasi, sitamupa nafasi atawale ndoa yangu, atawale. Sitamupa nafasi atawale moyo wangu, atawale mawazo yangu. Amen. Chukua nafasi yako. Amen. Hii mkutano Mungu alinyongelesha muda, na ni mkutano utakuwa na baraka. Sema amen. Ajalishi wingi wa watu, lakini Mungu upenda wale ambayo wamehesabika siku ya leo. Sema amen. Kwa sababu kuna changamoto fulani. Ijapo mkutano huu Mungu ataokoa watu wawili watatu, tutasema Mungu asante. Amen. Tutasema Mungu asante. Lengo kuu kwa mkutano huu ni nini? Tumeona kishina yuko pale, ndoa ni nini? Ndicho kitu tutaenda kuzungumzia sana. Ndoa ni nini? Kwa sababu kuna watu wengi wameingia kwa ndoa hawajue ndoa ni nini. Wameingia kwa ndoa kwa sababu umri wao umezidi, ni hisia ya mwili, mwili unadunda unadunda, anataka tu akuwe na mume akuwe na mke kwa sababu ya tamaa ya mwili, lakini majukumu ya ndoa hajui.
Maana ya ndoa ndipo utapata matokeo ya ndoa, kwa sababu ndoa ni kazi. Ndoa si mali ya kwenda kujirelax, ni mali ya kutumika hadi kufa kwako. Na unatumikia nani? Unatumikia mwanadamu. Sema amen. Unatumikia mwanadamu hadi kufa kwako, ndio unakuwa free. Lakini usipojua kazi hautapata matokeo ya hiyo kazi. Alo, sitakuwa mzuri. Wangapi watabarikiwa? Ya, nina uhakika watu watabarikiwa. Ijapo kuna mtu wewe ulitoka kwako kwa sababu ya tabia fulani, tutakusi na tutakuombea Mungu akupe neema ya kutambua makosa yako, utafute ule mtu muombe msamaha na urudi kwako. Sema amen. Urudi kwako. Kilichokutosha kule kwa ndoa au kukuwa umejua kazi ambayo ulichaguliwa. Wewe ulienda kwa ajili ya sex, ulienda kwa ajili ya tamaa ya pesa na kuvua, lakini haujua kwamba nimeenda kutumika kazi. Usipotumika hautakula. Kwa hiyo ndoa ni tamu sana kwa ule ambaye anajua kwamba ndoa ni kazi. Sema amen. Mungu atatusaidia. Wangapi wako tayari? Ya, Mungu atatusaidia. Haijalishi hata wale tuko kwa ndoa. Kuna wengine wanalala tu hawagusani. Hakilala tu na hiyo nguo yake amelala nayo. Kwa sababu gani? Maana yake moyo imeshatoka pale. Unajua ukienda kwa hoteli wanakudumia vizuri, ile hoteli unarudiaka. Ha? Hapa wanadumiaka vizuri. Mimi sitaingia huko kwa sababu hao wanafokeaka watu, si hivyo? Ya. Maana yake ukidumia mwenzako vizuri atakuwa anahitaji kile kitu kila wakati. Lakini usipomhudumia vizuri, hai bwana, hata ukichoma aje haitakuwa nayo lazima. Sema hata ukijipodoa, utajipodoa, utajiweka mistari inaenda huku, utajipodoa mistari inaenda huku, lakini wale wataitamani ni wa nje, ule huku nayo ndani hakuna. Lakini tutajengeka. Sema amen. Na siwezi kuanza kufunza ijapo Reverend hajakufunza, si ni vizuri? Natakiwa yeye anze amalize na sisi tuanze. Na kunaweza kuwa kuna wameita watu wa makanisa wameita, lakini kuna kanisa ingine ambayo wamesahau. Hawa watu wana chuki, wana roho mbaya sana. Ninataka niita kanisa langu wale watu wa Sayari Radio ambayo wananisikia kwa radio, weka mkono juu kama kuna mtu hapa. Ya, msimame. Watu wananichukia mimi sana. Msimame tu juu, mtupepe tuwaone. Watu wanatusikia katika radio Sayari, wanatutembelea. Simama tu, wapigie makofi mazuri, chapia makofi mazuri. Sememene. Kwa hiyo Mungu atatusaidia na tuko free ya kujaza vitu. Na hii mkutano Mungu ametuomba tena tutafanya siku tatu. Sememene, itakuwa vizuri. Inatakiwa tuanze na wasichana na wa vijana ambayo wanataka kuoa na kuoleka, si hivyo? Kisha tuongelee kwa wale ambayo wanaishi kwa ndani, wale wanaishi vidonda, wale ambayo hawasemeshane tena, au kisha tuongelee wale ambayo walifukuzwa, waliachana, si hivyo? Na wengine walifuisha, tuongee na wao. Itakuwa mzuri, maanake siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku ambayo ya tatu ndio tutakuwa na maswali ya kategori yote tunajibu, kwa sababu ndani ya mioyo yenu mna maswali. Kwa njapo mwanaume anafanya hivi, nitaishi naye aje? Tutakupa jibu. Sema amen. Wakati Reverend anafunza, andika swali kulingana mafunzo yake. Ninapokufunza, andika swali kulingana mafunzo yangu. Haya maswali yote utuulize, tunakujibu. Sema amen.
Na kujibu. Hakuna swali hata moja tutaepa. Kwa hiyo ninataka tutambue wapo wachungaji wametutembelea. Inahakika kwamba siku ya leo ni Saturday. Kuna wachungaji wanaendaka milima, kuna wachungaji wako kwa madhabahu wamelala sasa hivi, wengine wako kwa manyumba zao wanatafuta uso wa Mungu kwa ibada ya kesho. Si ni sawa? Inatakiwa ibada ikuwa kiroho, si kimwili. Sasa wengi wako kwa milima sasa hivi wanaomba, lakini hawa ambayo Mungu amegusa mioyo yao watutembelee, inatakiwa tuheshimu. Hawa muwape kipasa sauti, watupe majina. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majina yangu naitwa Pastor Julien Murula. Mimi nahudumu na kanisa la Maranatha Town chini ya Bishop George Lokwawe. Cornerstone ni marafiki zangu sana na ni kanisa ambalo lilipokea nilipofika hapa Lodwar Turkana. Kwa hivyo nawapenda sana, na nilipoalikwa kwa mkutano huu nikaona ni vyema niweze kuhudhuria. Mungu awabariki. Kwa hivyo tuko pamoja.
Asante, asante mtumishi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Penina, msaidizi wa Pastor Nadiko huko Napetet. Nashukuru Mungu kwa Pastor Doudou kwa hii mkutano yenye ameweka ya kina mama.
Yes.
Tunajua sasa kina mama kuna mzigo, na ni vyema kama mama ni vyema neno la Mungu ikuwe ndani ya moyo wako, ndio utakuwa strong, ndio utasimama na nyumba yako. So usipofungua roho yako kwa Mungu, shetani ataangamiza ndoa yako. Lakini ukiwa wazi kwa Mungu na umheshimu mtumishi wa Mungu, Mungu atakusaidia na atakutetea. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante. Pigia mtumishi wa Mungu makofi. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuwa we haunijua vizuri, lakini yeye amenijua vizuri. Sema amen. Kwa sababu tumefanya naye huduma na anajua misingi yangu zaidi. Sema amen. Sijuwake kuhubiri, sijuwake kufunza, lakini najua kuomba. Sema amen. Kwa sababu maombi ni jibu ya kila kitu. Unaweza kuwa haujua kuhubiri, lakini ukikuwa mwombezi, maombi itakupa kibali. Mtu yoyote anosikia anapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu azidi kuwabariki. Na ninasi inatakiwa tuingie direct kwa mafunzo, kwa sababu tunaangalia muda, mumechelewa. Tulikuwa tunapenda saa 6 tunaingia tunakula. Sema amen. Tunarudi ili mambo muko naye kwa mioyo muiongee, machungu yale yongee, na unapata jibu. Sema amen. Usiogope, ni mpande wa mume, ni mpande wa mke. Mimi watoto wangu ninapowafunza usiku, tunapozungumza nao, siogopaki, ninataja kitu vile kiko. Sema amen. Unapocheka unacheka kwa sababu unacheka kile unajua. Sema amen. Yeah, unacheka kile unajua. Papa anatea hivi. Hiyo si kiroho, ni Mungu ndiye alituumba vile tuko pale. Sema amen. Na nisipokuambia nani mwingine atakwambia? Nitajiheshimu, lakini siwezi kukuogopa. Chapia Yesu makofi. Kwa hiyo simama kwa Mungu. Tunapoita Reverend, nadhani amechukua saa 5:45 ambaye amechukua kipaza sauti ili endelesha pale. Simama kwa miguu yako, anza kuchapia Mungu makofi. Anaposimama chapia Yesu makofi wakati Reverend anasimama kwa madhabahu ili ajaze moyo wako, ajenge maisha yako. Makofi mazuri.
Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Give a clap to the Lord.
Pigia tena pasta wetu Doudou makofi.
Clap to our pastor.
Si upigie makofi kana kwamba unafurahia jamani.
Clap you are happy, clap again.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya ukuu
I thank God because of his mighty works
kwa kunileta mahali hapa.
to bring me here again.
Si jambo la kawaida kukuja tu na kusimama.
It's not as usual just to come and stand.
Inagharimu mkono wa Mungu na kibali ya Mungu.
It has cost the Lord and his favor.
Kwa hivyo nawakaribisha wote, nakaribisha wachungaji, mujisikie mko huru kwa nyumba ya Mungu.
So I'm welcoming you, all of you. I welcome Pastors also. Feel at home in the house of the Lord.
Hapa ndio mahali tunakujanga kupata suluhisho.
That is where we come to look for solutions.
Haleluya, ya maisha yetu, ya maboma zetu, iko ndani ya nyumba ya Mungu, hakuna huko nje.
Say amen. Solutions of our life. Solution for our marriages. There is solution in this altar. There is no solution outside.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka niombe.
I want to pray.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, ninakuinua, ninaliinua jina lako ambaye ni kuu, lapita majina yote. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Hakuna Mungu mwingine chini ya jua anayestahili isipokuwa wewe. Tunaserenda maisha yetu, tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunahitaji kutoka kwako. Achilia Roho Mtakatifu, achilia neema yako. Ponya mtu siku ya leo, shughulikia mtu moyo wake, shughulikia wamama Elishadai, shughulikia wanaume Elishadai. Tumekuja kwako, tunahitaji wewe Bwana, ukaleta ansa ya maisha, maana inakaa tumefika mwisho. Tunakuhitaji Elishadai. Achilia Roho Mtakatifu, achilia mwongozo wa nguvu za kiroho in the name of Jesus. Bwana wa majeshi, tawala mahali hapa na achilia neema yako, achilia moto wa Roho Mtakatifu, tawala hii madhabahu yako, tawala watu wako Elishadai, wafungue masikio ya ndani. Ninakuja kinyume na nguvu za giza, ninakuja kinyume na kiroho, maneno ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Kila mbinu yote ya agent ya kuzuia watu wasisikie, ya kuzuia watu wasielewe, tunakemea kwa jina la Yesu. Kila roho inayovunja ndoa, in the name of Jesus of Nazareth, tunaharibu, tunakusambaratisha, haitakuwa na nguvu mahali hapa. In the name of Jesus, tunaachilia Bwana nguvu zako, achilia neema isiyo ya kawaida, tukasikize Bwana wa majeshi. Asante mfalme wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Chukua nafasi ukae,
You can be seated now
maana tumeimba,
because we have sung.
tunaenda kusikiza neno la Mungu.
We want to go and we want now to listen to the word of God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. Praise God again.
Kanisa mzuri yenye inasema amen.
A good church is one that says amen.
Haleluya. Sasa ukiwa unaangalia tu, inamaanisha hatuko pamoja.
If we are just looking at people, that means we are not together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu ni mkuu.
God is so great.
Hakuna kitu Mungu hatawaifanya.
There is nothing God can be unable to do.
Anaweza akafanya kila kitu.
He is able to do everything.
Hakuna kitu Mungu hatawaifanya.
Nothing is hard for God.
Ninashukuru nilipokuja, mume wangu alisema salimia watu wa Mungu, pokeeni salamu kutoka kwake.
I thank God so much when I came. My husband said to me, go and greet the church. Receive the greetings from my husband.
Ukiniona hivi, mimi ni ushuhuda ya mambo ya ndoa.
When you look at me as you see me, I'm just a testimony. I'm having a testimony of marriage.
Haleluya. Ndio maana nasema hakuna kitu Mungu hatawaifanya.
Praise God. That's why I'm saying that nothing is impossible with God.
Ukiishia kwa Mungu kila kitu itahepa.
If you live depending upon God, everything will come to pass.
Haleluya.
Praise God.
Kwa hivyo nashukuru Mungu.
So I thank God so much.
Bila kupoteza wa muda, umesikia neno la Mungu ambaye mchungaji amesema ndoa ni nini?
Without wasting time, you have heard the word of God. That our pastor said, what marriage is.
Nini ndio ndoa?
What is marriage?
Haleluya.
Hallelujah.
Siwacha tuangalie kwa Mwanzo 2:18
Let us look at the book of Genesis chapter 2 verse 18.
tukienda polepole.
As we continue slowly by slowly,
Sana sana mimi ni mhubiri,
especially I'm so much and I'm so good in preaching,
lakini mara nyingi Mungu ananisaidia pia naweza
but most of the time God helps me to be able to teach.
kufundisha.
I'm also a teacher by grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini ukinipea revival,
If you give me a revival,
mimi hiyo ninaenda naye.
I'm also in position.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tunaenda hiyo Mwanzo
We are going to the book of Genesis, Chapter 2, verse 18.
2 18. Ninaposimama mahali hapa,
As I stand here in this altar,
nasimama kwa niaba ya baba yangu ya kiroho
I'm standing representing my spiritual father, who is Bishop Asango or Dr.
ambaye ni Bishop Asango ama Daktari Bishop Asango, ndio baba wangu wa kiroho, na Reverend Mama Mebo.
Asango, Bishop Asango. He is my spiritual father, and Reverend Mebo.
Ndio maana ninasimama mahali hapa.
That's why I'm standing in this altar.
Hao wamenilea kiroho
They bring me up spiritually,
na nasimama kwa sababu ya mafuta yao ya kunilea.
and I stand because of their anointing, just to bring me up and train me.
Kwa hivyo niko kwa umbrella iliyo sawa.
So I'm under their umbrella. Their umbrella is okay and perfect.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mahali hapa lazima niwatambue.
As I'm standing in this altar, I have to recognize them first.
Haleluya. Mimi sinanga mambo mengi.
Hallelujah. I've got no many issues and things to say.
Nataka tu twende kwa neno la Mungu.
We want to look at the Word of God.
Ni nini ndoa?
What is marriage?
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo.
The Bible says in the book of Genesis.
Muko na Bible
Do you have Bibles?
ama yuko kwa simu?
Or do we use apps, Bible apps?
Hiyo ndio kitu ya kwanza tumetupa mbao.
That is the first thing. You're losing a mark.
Wangapi wana Bible? Nione kwa mikono.
How many of us are having Bibles?
Huko nyuma Biblia. Unajua unaweza ongea hapa vitu yenye hakuna.
You can be speaking things which are not there.
Wewe unakaa tu kama unabarikiwa na kumbe Biblia ni mzuri sana.
You're just sitting and being blessed. It's so good for you to have your own Bible.
Tunataka tu kuenda kwa hiyo neno la Mungu.
We want to look at the Word of God.
18, 2:18.
Genesis chapter 2 verse 18.
Bwana Mungu asema, si vyema huyo mtu
And God said, it's not good for this man to live alone.
awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
I'll make for him an helper who resembles him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Si huyo mtu, si vyema
It's not good for that man
kukaa peke yake, lazima nimfanyie msaidizi.
to live alone. I must make an helper for him.
Huyo ni Mungu anasema hivyo.
That is God. He's saying like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Si vizuri huyo mwanamume kuwa peke yake,
It's not good for this man to be alone.
lazima nimfanyie msaidizi.
I must make an helper for this man.
Hawezi akakaa peke yake, hawezi kufanya chochote, lazima nimfanyie msaidizi.
He cannot live alone. He cannot do anything. I must make an helper for him.
Aliona ametengeneza mwanaume, hakutosheka, alisumbuka sana, akaona kuna kitu nimepoteza, kuna kitu nimepoteza.
He saw that he has made man. He was not satisfied at all. He was disturbed. He saw that something is missing. There is something I've lost.
Hakupata amani Mungu.
He never had peace, God.
Aliona hapana, lazima nitengeneze mwanamke.
He said, no, I must make an helper for this man.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima nitengeneze nini?
I must make an helper, a woman.
Mwanamke. Na inasemekana kwamba mpaka alitoa yule mwanaume kwa mbavu ya ule mwanamume, yani mwanamke kwa mbavu ya mwanaume.
And it said, then he get him from the ribs. He get a woman from the ribs of a man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo ndio Mungu
That is where God,
aliona sasa anyamaze.
he saw that he has to be silent.
Bila mwanamke Mungu hakunyamaza.
Without a woman, God was never quiet.
Alisema mpaka aumbe mwanamke.
He said, I must make a woman
Ndio maana hii mwanaume akatosheleke.
so that this man can be satisfied and okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakufaa kukaa peke yake, hafai kuishi peke yake.
It's not good for him to be alone. He doesn't deserve to live alone.
Ukiangalia ile manyumba wanawake hawako,
As you look to those houses, there are no women there.
haina mbele wala nyuma, utajua tu hii nyumba hakuna mwanaume, hakuna mwanamke.
It doesn't have order at all. You just know this house, there is no woman in this house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utaelewa.
You just understand.
Ukiangalia tu utajua hii boma
When you look at that house, you will know that there is no woman there.
hakuna mwanamke, kwa sababu hakuna vitu mingi, hakuna maendeleo, hakuna watoto, hakuna vitu imetengenezwa nzuri, haina maua, haina chochote kizuri.
Because there are many things are losing. There is no progress at all. No kids. No order in that house. No decorations. There is nothing important or good.
Unaelewa kwamba hakuna mwanamke.
You just understand there is no woman there.
Wengine wanaingia Wanapoingia wanasema ai, anasema ingia, unajua hapa hakuna hata mwanamke.
Others are just When they enter the house, they just say, just come in. There's no woman in this house.
Hii kiti moja tu inanitoshanga.
This seat is just enough for me.
Hii vikombe mbili inatoshanga.
These two cups are enough for me.
Lakini siku mwanamke anaingia, unaona vitu zinaanza kubadilika.
But that day that a woman comes in that house, you will see many things are changing.
Ile nyumba inaanza kubadilika.
That house will just start changing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So mume na mwanamke ni lazima,
And so a man and a woman is a must.
Bwana Yesu asifiwe, wakutanike pamoja.
Praise the Lord. They have to come together.
Haijalishi vile wanasema ati wanawake wamekuwa wachache.
It doesn't matter how they talk. There are many are few.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Mungu aliumba kila mmoja kwa sababu.
But God made every man and a woman with a reason.
Aliumba kwa sababu.
He made a person with a reason.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
So kila mtu ana wake.
So everybody has got his rights.
Ndio sababu anaishi.
That's why they are living.
Hauwezi kuishi bila mke.
You cannot live without a wife.
Huwezi ishi bila mwanaume.
You cannot live without a husband.
Lazima hiyo itaonyesha weaknesses
That will show that there are many weaknesses in you, in your life.
kwa maisha yako. Kuna kitu wewe utapoteza.
There is something you lose.
Heshima namba 1 utapoteza.
You lose respect.
Watu hawatakutrust, yani watu hawatakuamini.
People will never trust you. People will never trust you at all.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna kitu wewe hauko.
There is something you are missing.
Watu watakushangaa.
People will come, be amazed of you.
Kwa sababu gani?
Why?
Ni unaishi hivyo.
How you are living.
Wazazi watakushangaa.
Your parents will be amazed of you.
Marafiki watakucheka.
Your friends will laugh at you.
Watakuwa na wewe kwa muda mdogo.
They will have just to be with you with a short time.
Kwa muda mdogo tena wamekuacha.
Then in a short time they will leave you.
Wataongea na wewe kwa mambo ya kejeli.
They will talk criticizing you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi sijui ni nani kalimani. Sisi wote tunasikia nini ama ilikuwa ni lazima Kiingereza?
Kwa sababu inapita kwa mtandao.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So tunashukuru Mungu.
We thank God so much.
Wewe haujaumbwa tu hivyo.
You are just not just made to be just living like that.
Mungu amekuumba kwa sababu.
God has made you with a reason.
Mungu amekuumba kwa sababu.
God has made you with a reason.
Nataka ufungue masikio yako.
I want you to open your ears to understand in your life.
Uelewe kwa maisha yangu. Mungu, ninahitaji mtu.
God, I need somebody.
Wapi ile mtu wewe unasema kwamba atakuwa yangu?
Where is that somebody that you are saying that will be mine?
Kwa sababu si mimi peke yangu ninaweza kuishi.
Because I don't need to be alone. I cannot live alone.
Lazima, anasema si vyema aishi peke yake.
It's not good for him to live alone.
Haleluya.
Praise God.
Si vyema aishi peke yake.
It's not good for him to live alone.
Kuna matatizo wewe kuishi bila, kama mwanamke huwezi ishi bila mwanaume.
There are problems. As a woman, you cannot live without a husband.
Kwa sababu siku hizi watu wanaishi.
Because nowadays, people live.
Generation hii tunahitaji Mungu.
Our generation, we need God, meaning
Maana saa hii watu hakuna kitu inawasumbua.
there is nothing that disturbs them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu ya kuishi peke yao.
Just living single.
Wanaume pia wanaishi peke yao.
Men are living also single.
Kwa sababu gani?
Why?
Kupenda dunia, kupenda maasi.
They love the world. They love fornication.
Wanaona tukiishi na huyu nitakaa katika hali ya limitation, sitaenda sana.
They see, as I live with a woman, I'll have many limitations. I'll not just be controlled.
Kwa hivyo kupenda dunia kunaleta shida ndani ya ndoa.
So, to love the world, it brings up problems in marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inaleta shida kwa ndoa.
It brings problems in marriage.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona kwamba mambo haiendi vizuri, mambo haiendi sawa.
You see that in marriage, things are not okay. These things are not okay.
Unaona kwamba kuna kuchanganyikiwa.
You see there is a confusion there.
Unaona kwamba haujachagua.
You have not chosen the right person.
Unaona kwamba wewe ni mrembo sana.
You look that you are so beautiful.
Unaona kwamba huyu wastahili.
That's not my class.
Bado tunaongea.
We are just talking again.
Tuko na answer ya hiyo yote.
We have got answers to those all questions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati umepoteza mwenzako,
When you have lost the partner of you,
unasikia hakuna kitu umepoteza.
you say there's something you are missing.
Hata wakati mambo makubwa yanakuja, unaanza kusema kama mwenzangu angekuwa, hii maneno yote haingenipata.
Even when bigger things come, you are saying, if I was here with my partner, these all things could not have reached to me.
Kama mume wangu angekuwa, hii vita Ingenipata, wangekata ploti yangu, wangepiga watoto wangu, kwa sababu sasa hayuko.
If my husband was here, These all battles could not have reached me. They could not have taken my plot away. They could not have beaten my kids. Because it's not there.
Ndio maana hii unyanyasaji yote inakuja.
That's why they are making these things to come.
Mungu ndiye alitoa amri, ndio maana alitoa Adam na Hawa hata kwa shamba la Edeni wote wawili.
God gave this a command. That's why he made Adam and Eve. Even to the Garden of Eden.
Hakuacha mwanaume kwa shamba la Edeni.
He never left a man.
Alisema tokeni muende mkazae mkaijaze dunia.
He said, go out, go and give out. Go and give birth.
Ndoa ni kuishi pamoja.
Marriage is living together.
Ndoa ni kusikizana.
Marriage is just having together.
Haleluya.
Praise God.
Biblia ikasema mke atamwacha wazazi na mume atawacha wazazi, na wote watakutana na watakuwa mwili mmoja.
And the Bible says, the woman will leave the parent, the man will leave his parent, and they will come and meet together. Then they will become one body.
Hiyo ndiyo ndoa.
That is what is marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise God.
Lazima tujue, yani unajua watu vile wanachukua ndoa.
As people know marriage,
Iko kitu naitwa come to stay.
there is something we call come to stay.
Kuja tu tuishi.
Just come and we stay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawatilii maanani.
They never consider.
Hakuna baraka ya wazazi.
There is no blessing of the parents.
Hakuna baraka ya majirani.
There is no blessing of the neighbors.
Mnakutana tu mnakaa.
You just come and meet and then you start staying and living together.
Na mnakuwa na ile kiburi ya kutosikia, haiendangi mbali.
Then you become so proud of never listening to people. It never goes long.
Hiyo kitu ndio inaleta shida.
That thing, it brings a problem.
Na ndoa na iheshimiwe na watu wote.
And in the marriage must be respected with everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndoa ni kitu ya kuheshimiwa, si kitu hivi hivi.
Marriage is something to be honored. It's not just something as usual.
Ni kitu ambaye Mungu anaangalia sana.
It's something that God made. God looks at marriage so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anaangalia ndoa sana na anaheshimu ndoa.
He looks so much at our marriage. And he honors marriage so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza kuingia kwa ndoa
When you enter marriage,
kwa sababu tu unasikianga ni mzuri.
just because you hear people saying marriage is good, marriage is so good.
Ni mzuri. Ndoa ni mzuri.
Marriage is so good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni mzuri sana.
Marriage is good.
Mimi nasikianga watu wanasema
I heard people are saying, do you want to marry?
unataka kuoa, enda tafuta watu kwanza.
Go and look for people first.
Na ukitafuta watu, huyu anakuuliza mmewahi kosana?
When you look for people, they'll ask you, have you ever have any confusion?
Mmewahi kosana?
Have you been having issues?
Kama hamjawahi kosana, msifanye harusi,
Don't have a wedding,
maana itavunjika.
because you will break up your marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndoa iko na masharti.
Marriage has got conditions.
Ndoa si kitu ambayo wewe unaza, iko utofauti wakati mlikuwa nje na wakati mko ndani.
Marriage is not a thing. There is a difference. When you are outside, when you are now inside marriage.
Kuna wakati iko nje, kuna uzuri wake, kuna furaha, kuna kutafutana, kuna kuwa wazi mwingine kwa mwingine.
When you are outside, it has got its goodness. There is happiness. We look for each other. You are so open to your partner. You are so open to each other.
Lakini ikifika siku ya watu kuishi pamoja, basi hapo ndio kuna shida.
But when it reaches a day for people to live together, that is where the problem comes in.
Ule ni mtoto ya wenyewe, amelelewa mahali pale.
That is somebody's kid. He has been brought up there.
Huyu ni kijana ya wenyewe, amelelewa huko.
This is somebody's boy. He has been brought up to their house.
Wazazi walikuwa tofauti.
Their parents are different.
Nyinyi si watu ya watoto, yani si watoto ya mama mmoja.
You are not the children for one mother.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So kila mtu anakuja na tabia yake.
Everybody come with his own character.
Yule anakuja na tabia yake.
Man has got his character.
Sasa unajua vile watakutana sasa.
So when they come together, there is something we call
Iko kitu naitwa kuangaliana tabia.
looking for somebody's character.
Labda msichana alikuwa analelewa kwa kuitwa majina mazuri, kupewa vitu nzuri, kupelekwa kununuliwa manguo, kupatiwa keki.
Maybe the lady was brought up being called good names, to be given good things, to be brought to the boutique, to be given cakes.
Akaingia kwa boma, akaona hiyo majina haifanyi kazi.
He entered the marriage. Then he saw the names never exist.
Akaona makeki hakuna, akaona hakuna furaha ndani, akaanza kuosha vyombo, akaanza kufua manguo.
He never saw the cakes again. No happiness again. He started washing utensils. He started washing clothes.
Najua hii ndoa ya sasa ni afadhali.
So the marriage of nowadays is okay.
Sisi tukielewa tulipelekwa kwa wazazi.
When we understand, we were brought to the parents.
Unaishi kwa wazazi, Unakuwa mfanyakazi.
You live with the parents. You become a maid there.
Unafanya kazi kuanzia asubuhi.
You work from morning.
Wewe ndio mtu wa mwisho kulala.
You are the last person to sleep.
Na bado watakuita majina.
Then they will call you names again.
Bado watasema ustahili.
They will say that you are not worthy.
Bado watasema haujui kazi.
They will still talk that you don't know how to work.
Hiyo yote unanyamaza nao, lakini wakati huu Bwana Yesu asifiwe.
You just keep quiet. But this nowadays, praise the Lord.